Sana baba yangu Mzee Hashim Rungwe, kama ambavyo ninawashukuru wanachama na wafuasi wa chama cha wananchi CUF kwa maana kwa namna wanavyoniunga mkono. Hivyo hivyo ninawashukuru sana wanachama na wafuasi wa NCCR Mageuzi, NLD na vyama vingine kadhaa ambavyo vinaniunga mkono katika kinyang'anyiro hiki cha ubunge wa jimbo letu la Kinondoni. Ndugu zangu, kwa majina ninaitwa Salum Mwalimu. Nimesimama mbele yenu kwa jambo moja tu. Jambo hilo kuwaeleza nini nitawafanyia ili inapofika tarehe 17 mwende mkafanye maamuzi sahihi. Hicho ndicho kilichonisimamisha mbele yenu. Nimezunguka mtaa kwa mtaa, nimezunguka vijiwe kwa vijiwe, nimezunguka nyumba kwa nyumba. Leo tunapobakisha masaa kadhaa kufikia tarehe 17, nina kila sababu za kuwashukuru watu wa Kinondoni kwa namna ambavyo mmenipokea, kwa namna ambavyo mmenikubali, kwa namna ambavyo mnanitia moyo na kwa namna ambavyo mnaniombea kwenye sala na maombi yenu usiku na mchana, ili tarehe 17 kazi isiwe ngumu, iwe nyepesi kama kumsukuma mlevi kilimani. Ninawashukuru sana watu wa Kinondoni, lakini ninawashukuru pia kwa msimamo thabiti watu wa Kinondoni mliouweka wa kwamba uchaguzi huu ni uchaguzi wa kulinda heshima na hadhi yetu watu wa Kinondoni. Tuna changamoto za elimu, tuna changamoto za afya, tuna changamoto ya maji, tuna changamoto ya mafuriko, tuna changamoto ya biashara, tuna changamoto ya umasikini, lakini changamoto kubwa ambayo watu wa Kinondoni mmeibaini na mmekuwa mkiisimamia na imekuwa ajenda kubwa katika uchaguzi wetu huu ni kwamba tuna changamoto ya kurudisha heshima na hadhi yetu watu wa Kinondoni kwa yale tuliyofanyiwa kwa tuliyemchagua 2015. Ninawashukuru sana kwa hilo. Hatuwezi kuzungumza maji kama heshima na utu wetu watu wa Kinondoni umetikisika. Hatuwezi kuzungumza barabara kama heshima na utu wetu watu wa Kinondoni umewekwa rehani. Hatuwezi kuzungumza elimu ya watoto wetu, hatuwezi kuzungumza afya zetu kama heshima na utu na hadhi yetu watu wa Kinondoni inachezewa chezewa. Kwa hiyo ninawashukuru sana watu wa Kinondoni kwamba imekuwa ni ajenda kwa kila mtu wa Kinondoni anayejitambua kwamba tunapokwenda kupiga kura sio tu kwamba tunakwenda kumchagua Mwalimu, sio tu kwamba tunakwenda kuichagua Chadema, sio tu kwamba tunakwenda kuchagua Ukawa na vyama rafiki vya Ukawa kikiwemo cha mzee wetu Hashim Rungwe cha Umma, bali tunakwenda kupiga kura, kura ya kulinda heshima yetu, kura ya kulinda hadhi yetu, kura ya kulinda utu wetu na kura ya kulinda thamani ya roho zetu, damu zetu, jasho letu, mali zetu, muda wetu na nguvu tulizozitumia na kuzipoteza mwaka 2015. Ninawashukuru sana watu wa Kinondoni. Nimezunguka, nimezungumza na nimeeleza kwamba ninakwenda kusimamia mambo saba. Mkinikabidhi utumishi wenu, na ninaposimama mbele yenu ninaomba utumishi wa miaka 3 na sio vinginevyo. Ninaomba utumishi uliotukuka, utumishi nitakao utanguliza Mungu nikiwa na hofu ya Mungu juu ya kunyimwa kwa haki kwa mkazi wa Kinondoni, juu ya maisha magumu ya mtu wa Kinondoni, juu ya madhira yoyote yatakayomkumba mtu wa Kinondoni. Nitaongozwa na hofu ya Mungu, hofu ya kusimamia haki bila kuyumba. Salum Mwalimu. Nina mambo saba. Nimesema jambo la kwanza, ninakwenda kusimamia makazi bora ndani ya jimbo la Kinondoni. Jambo la pili, ninakwenda kusimamia miundombinu ya barabara ndani ya jimbo la Kinondoni. Jambo la tatu, nimewaambia na nimewaahidi, ninakwenda kusimamia elimu bora ya watoto wetu na mazingira bora ya elimu kwa watoto wetu na watumishi wa elimu wakiwemo walimu. Nimewaambia jambo la nne, ninakwenda kusimamia maisha bora kwa vijana na wanawake na wazee kwa kuhakikisha tunaweka utaratibu mzuri wa uwezeshaji wanawake, vijana na watu wa ulemavu. Nimewaambia ninakwenda kusimamia Afya, watoto wetu na mama zetu, wazee wetu na wake zetu lazima waone thamani ya kuwa na huduma bora za afya, tena wanazozifikia kwa urahisi na zisizo na longolongo. Jambo la tano nimewaambia, jambo la sita nimewaambia ninakwenda kusimamia michezo katika jimbo letu la Kinondoni. Na jambo la saba nimewaambia ndugu zangu, ninakwenda kusimamia ustawi wa biashara, nikitambua uchumi wetu kwa Kinondoni tunaweza tukauboresha kwa kiwango kikubwa kama tutatambua fursa tulizonazo, kama tutatambua ubora tulionao, na kama tutatambua kwamba Kinondoni ni eneo la kimkakati, likitumika vizuri kwenye uwekezaji wa biashara litabadili maisha yetu watu wa Kinondoni, na tutatoa mchango mkubwa katika ukuaji wa maendeleo ya jiji la Dar es Salaam na nchi yetu kwa ujumla ya Tanzania. Hayo ndiyo mambo saba ndugu zangu ambayo nimekuwa nikizunguka na kuahidi ninakwenda kuyatumikia. Kwenye suala la makazi bora, nimewaambia Kinondoni leo kuna mahali ukienda, ukipiga picha, ukimtumia rafiki yako aliye mkoani, hata ukimwambia milioni 1 ukipatia hapa ni wapi, hawezi kuamini, hawezi kufikiri wala kuwaza kwamba hapo ni Kinondoni jijini Dar es Salaam. Hawezi. Nenda Kisiwani, nenda kwa Msisiri, nenda kwa Kopa, nenda Tandale, nenda Ndugumbi kule, nenda Kigogo, piga picha, tuma, mwambie rafiki yako nina 100,000 hapa, nina milioni 1, sema hapa ni wapi. Haki ya Mungu, hata ukimpa mara 100 hawezi kusema Kinondoni, kwa sababu fikra na mawazo na akili za watu na ufahamu wa Tanzania wengi kwamba Kinondoni ni jimbo lililoshiba maendeleo yake ya kiuchumi na kijamii, jambo ambalo sio kweli. Na ndio maana nimeweka kipaumbele kwenye eneo la makazi bora, nikitambua maeneo ya Mchangani hapo, maeneo ya Sindano, maeneo ya Kisiwani, mvua inaponyesha leo ni sawa na baadhi ya maeneo mengine mbalimbali ndani ya jimbo la Kinondoni, watu wanaanza kuugua kwa sababu hawajui kesho yao itakuwaje iwapo mvua hiyo itaendelea kuwa kubwa. Tumekuwa ni watu tunaoishi maisha ya kunyanyua mikono na kumwomba Mungu kila kukicha. Mungu hajapenda tuishi hivyo watu wa Kinondoni, na tusikubali kwamba eti Mungu ameumba Mchangani iwe ya shida hivyo, ameumba Sindano iwe ya shida hivyo, ameumba Makumbusho iwe ya shida hivyo. Sio kweli. Ni matokeo ya kukosekana kwa mbunge imara atakayekuwa tayari na uthubutu na ujasiri na utayari na imani itakayomuongoza kusimama kidete kudai maendeleo ya watu wake na wala sio vinginevyo. Mungu hajaiumba Makumbusho, kata Makumbusho mwishivi. Leo mvua zikinyesha, mzazi unajifikiria kumruhusu mtoto wako anayesoma hapo Mianzini, wanaosoma Victoria, wanaosoma na sekondari ya Makumbusho. Uongo. Shule zinajaa maji, shule. Tuna viongozi wasiojali, hawaoni kwa sababu pengine watoto wao hawasomi pale. Nimewaambia ndugu zangu wa Kinondoni, ajenda kubwa ninayokwenda kuisimamia ni ajenda ya mifereji ambayo Chama cha Mapinduzi, hao wenzetu hao wazee wa Mbwembwe, hao wazee wa mipango ya kenifu, hao maana wao kila ukiwauliza wanakuambia tuko kwenye mchakato. Baada ya miaka 3 ukiwauliza wanakuambia tuko kwenye upembuzi yakinifu. Baada ya miaka 3 ukiwauliza wanakuambia ndio tunatafuta wafadhili. Tatizo dogo, miaka 20 bado wako kwenye mchakato. Hao wameshindwa kulitatua. Nimewaahidi watu wa Kinondoni, ninakwenda kusimamia mifereji, ninakwenda kusimamia utaratibu wa usimamizi na udhibiti wa maji nyakati za mvua. Leo unaingia Msisiri katikati hapo, unatamani kulia. Unauliza, kweli kuna mbunge? Kweli kuna diwani? Ndugu zangu, hilo nimewaahidi. Na bahati nzuri, fedha, chanzo kikubwa cha mfereji mkubwa ni wa Mto Ng'ombe, ndio tunaotegemea sana watu wa Kinondoni, unaotoka Chuo Kikuu cha Ardhi, unaokwenda kumwaga maji yake kwenye bonde la Msimbazi. Huu tukiudhibiti vizuri, changamoto zetu nyingi za mafuriko zinakwenda kukoma.
Na bahati nzuri niwaambie, Benki ya Dunia imeshatoa fedha kwa ajili ya mradi huu, na watu wanaoguswa na mradi wa Mto Ng'ombe, nimewaambia Ndugumbi, nimewaambia Tandale, tathmini imefanyika. Serikali inachelewesha kuwalipa watu fidia zao, eti wakiamini watu wa Kinondoni wanakwenda kuchagua mbunge wa Chama cha Mapinduzi ambaye watakaa naye pembeni, wamwambie acha, usipige kelele, tuwaondoe watu kwa mabomu ya machozi na mtutu wa bunduki, badala ya kuwalipa watu fidia waondoke. Watu wa Kinondoni mkikubali hilo, tusilaumiane. Watu wa Kinondoni mkikubali hilo, tusije mkatafuta mchawi. Mchawi atakuwa ni kura yako uliyoamua kuipeleka kwa mtu ambaye hana uwezo, hana sifa, hana dhamira na hana nia ya kutetea watu wa Kinondoni. Nimewaambia hatohamishwa mtu pale. Hatohamishwa mtu kwa sababu fedha za fidia zipo. Ni jukumu la kwenda kuzidai kama mbunge wenu, na kazi hiyo ninawaambia ninaiweza na nitaifanya kabla sikwenda kuwapa Dodoma. Kuna jambo la uwezeshaji wanawake. Nimewaambia ndugu zangu, kuna zaidi ya milioni 700 ambazo ziko manispaa zinazosubiri kusaidia vijana, zinazosubiri kusaidia akina mama, zinazosubiri kusaidia watu wenye ulemavu. Fedha zimekaa hazitolewi kwa sababu hakuwa na mbunge mwenye uthubutu wa kusema nataka maendeleo kwa watu wangu. Naombeni mniamini, nikawaletee milioni 700. Nikishindwa kuzileta mnihukumu. Na mimi nimewaambia msaliti na mnafiki wamepingwa hata kwenye Qur'an, hata kwenye Biblia. Kwenye Qur'ani tunasema ayatul munafiquna thalatha, sura za mtu mnafiki ni tatu. Akisema anasema uongo, akiahidi hatekelezi, akiaminiwa haaminiki. Siko tayari kuingia kwenye sura hizo tatu za mtu mnafiki. Ninayoyasema nina uwezo nao, ninayoahidi nina uwezo nao, na ninayoahidi ninawaahidi kwa uhakika kwamba tunakwenda kuyatuliza. Kwenye elimu tuna sekondari nyingi tu, tuna sekondari karibia tatu hapa Makumbusho. Nimewaambia mimi nina uchungu, mimi nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu serikalini. Nimesoma shule za kawaida, ninajua uchungu wa elimu. Wadogo zangu wamesoma kawaida, Kambangu hapa. Mdogo wangu wa mwisho amemaliza Kambangu hapa. Ninajua uchungu wa kuwa na shule zisizokuwa na miundombinu bora. Ninajua uchungu wa kuwa na shule ambazo mtoto anaingia akiwa na akili, anamaliza kidato cha nne akili zikiwa zimepungua kuliko alivyoanza kidato cha kwanza. Ninajua. Na ndio maana nimesema kwenye elimu, moja kati ya sekondari ama Makumbusho au shule ya sekondari ya Victoria, niko tayari kuanzisha mradi wa ujenzi wa mabweni ili watoto wa kidato cha nne ndani ya jimbo la Kinondoni wanapofika kidato cha nne tuwaweke mabwenini, wawe na muda wa kutosha wa kusoma, wawe na muda wa kutosha wa kushauriana, na wawe na muda wa kutosha kujiandaa kwa ajili ya mtihani wa kidato cha nne. Ninaujua uchungu huo. Wadogo zangu wawili wamesoma Kambangu, nikiwatajia matokeo mtalia, mtanionea huruma. Leo ninapata gharama za kuwasomesha, mimi ninawasomesha. Sitaki watoto wa wenzangu wapitie kadhia hiyo. Nitajenga mabweni kwenye shule mbili, tutakubaliana tuchukue shule zipi, tujenge mabweni. Nenda darasa la kidato cha kwanza, ukifika kidato cha tatu, mwanzo kidato cha nne tunakupeleka bweni, tunakusomesha, tunakuandalia mazingira mazuri ili tuongeze kiwango cha watoto wetu kufaulu ndani ya jimbo la Kinondoni. Ndugu zangu, tuna mambo mengi kwenye suala la biashara. Nimalizie hapo na muda naona nao unanitupa mkono. Kwenye eneo la biashara tuna soko letu hapa la Mapinduzi, kama ilivyo masoko kadhaa ndani ya jimbo la Kinondoni. Ndugu zangu, uongozi ni fikra, uongozi ni kuchemsha bongo, uongozi ni akili. Leo tuna masoko zaidi ya 18 ndani ya jimbo la Kinondoni, masoko ambayo hayachangii uchumi wa watu wa Kinondoni inavyostahili. Nimesema ninakwenda kubanana na serikali, ninakwenda kubanana na manispaa, tuwekeze kwenye masoko yetu yawe ya kisasa Ili tuongeze idadi ya vijana wanaofanya biashara kwenye masoko, na kwa kufanya hivyo tutaongeza mapato kwa wauzaji, na kwa mantiki nyingine tutaongeza mapato kwa manispaa itakayosaidia huduma za afya, huduma za elimu na huduma za maji na huduma nyinginezo. Ninakwenda kuwekeza kwenye masoko nikitambua huwezi kumkwamua ng'ombe usiyempa mashudu, atatoa damu. Nataka niyaboreshe kwanza masoko, ndiyo tuweke utaratibu wa kuendeleza Kinondoni yetu kutumia masoko yetu zaidi ya 15. Ndugu zangu, ninawapenda sana. Ninawaomba sana kwa heshima kubwa, ninawaomba sana kwa unyenyekevu mkubwa, Jumamosi mwende mkaniamini Salum Mwalimu, mnipe kura zenu. Mmeona wabunge hao? Laiti Mheshimiwa Msigwa angewaeleza maendeleo ya Iringa, msingeamini kwamba ni mbunge wa upinzani. Mheshimiwa Heche angewaeleza maendeleo ya Tarime, msingeamini. Msidanganywe kwamba eti mbunge wa CCM ndio anayeletea maendeleo.